Kuna bahthi inasema, je, bismillahi ni aya Qur'ania au sio aya? Maulama wakapigana ngumi katika upande huu. Nikisema kupigana ngumi si mangumi yale tunafikiria, ni kwamba watu walipambana kuthibitisha kwamba bismillahi ni aya katika aya za Qur'ani ama sio nini? Sio aya. Nadhani Mashia wanasema kwamba bismillahi ni nini? Ni aya. Lakini inapopigwa idadi ya aya za Qur'an, je, wanahesabu bismillahi zote ama hawahesabu? Kwa sababu katika Qur'ani kuna sura moja ambayo imeanza bila bismillah. Tuko pamoja? Sura zingine zimeanza na bismillah, kuna sura moja imeanza bila bismillah. Mufassirini wanakuja wanaeleza kwa nini ilianza bila bismillah, wengine wakasema kwa sababu maneno yalikuwa makali sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiyo akaondoa ile huruma huruma akaiweka kando kwanza ili kuwabashiri watu moja kwa moja. Ala kulli hal, Mwenyezi Mungu Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi nataka nitulie kwenye Rahman na nini? Na Rahim. Binadamu katika huu ulimwengu yoyote yule anahitajia rahma za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi sote tupo, tunaishi, lakini maisha yetu si kwa ujanja wetu, kwa sababu kuna yule ambaye ameshikilia mpini wa mambo yetu. Kwa pamoja, unaweza ukafanya mambo yakafanikiwa, unaweza ukaenda mbio, ukafanya yale uliokuwa unataka kuyafanya yakawa sawa, ukasahau kwamba nyuma yako kuna yule ambaye kwamba yeye ndio anaendesha kila kitu chako, naye si mwingine ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu huyu kwa rehema zake na kwa sifa zake tukufu alizonazo ameweza kuwavumilia watu tofauti tofauti katika huu ulimwengu. Kuna mtu anasema hakuna Mungu na Mwenyezi Mungu bado mtu huyu anamwangalia, anapata riziki yake, anaishi maisha mazuri, inawezekana wakati mwingine kuliko sisi tunaodai kwamba kuna nani? Kuna Mwenyezi Mungu. Hiyo ni bahthi nyingine. Kuna mtu ambaye anatukana hasa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema msiwatukane wale ambao hawafanyi nini? Ha? Wakati mkiwatukana watafanya nini? Watamtukana nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu wako ambao wanamtukana Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu bado anawapa nafasi ya kuishi katika huu ulimwengu na wanabaki katika huu ulimwengu. Ar-Rahman Ar-Rahim. Kwa huruma zake Mwenyezi Mungu anatuacha. Sisi wengi ni wakosa mbele ya Mwenyezi Mungu. Yoyote yule, awe na kilemba na majoho, awe na kanzu, awe na nguo tofauti, awe ni shekhe si shekhe, sote ni nini? Ni wakosa. Lakini Mwenyezi Mungu kwa rehema zake anatuvumilia sisi kuwepo. Leo ukipiga hesabu yako katika dini kuna kitu kinaitwa almuhasaba, ambao watu watakana kila siku, mtu ukifika jioni unataka kulala, ujihesabu wewe siku yako nzima ni yapi uliyoyatenda katika kumwelekea Mwenyezi Mungu na wapi umekosea. Sote tunakosea, sio? Takana usiku upige hizo hesabu, ujue makosa yangu leo ni mangapi, umuombe Mwenyezi Mungu msamaha, useme kesho sitafanya nini, sitarudia. Sisi wengi huwa hatuna muhasaba, tunaishi tu, usiku ukifika tunalala zetu tukiwa na hakika kesho tutafanya nini, tutaamka na kazi itaendelea. Lakini uhakika huu ni sisi tunajipa, lakini Mwenyezi Mungu wakati wote anaweza akafanya nini, akaiweka off ile roho ambayo inatoka ikienda matembezini ikakosa kurudi, ikawa ni safari la ilaha illallah tena, sio? Lakini kwa hali zote hizi Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anatuvumilia na tunabaki, kwa sababu yeye ni Rahman Ar-Rahim. Hakutosheka na hili Mwenyezi Mungu akasema kwamba atumilize katika huu ulimwengu yule ambaye kwamba ni rahmatan lilalamin, ambaye yeye ni rehma kwa nini? Kwa vyote vilivyopo ulimwenguni, ambaye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kama rahma ya Mwenyezi Mungu ile ya moja kwa moja yake huioni, unatakikana ushuke chini umwangalie yule ambaye aliishi katika huu ulimwengu maisha yako, ambaye alikuwa binadamu kama mimi na wewe, vipi aliishi katika huu ulimwengu.
Muhammad hakuwa malaika, hakuwa jin, alikuwa ni binadamu. Lakini hii mwisho mwisho umekuja ikawa ni binadamu kama binadamu mwingine, ambao sisi tunasema si kama binadamu mwingine. Kwa upande wa pili wa kiakhlaq na kwa majukumu yake aliyopewa, ako tofauti na sisi. Na ndio maana yeye ni rahmatan lil alamin na sisi sio nini? Sio rahma lil alamin. Yule anayedai Mtume Muhammad, sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala
Yule anayedai kwamba Mtume Muhammad ni kama yeye, tunamuuliza kwamba wewe ni rahmatan lil alamin, kwa sababu hii imethibiti katika Qur'ani, sio? Wewe bwana fulani na kanzu yako hiyo, sitaki kusema ni fupi, lakini kwa mfano ikiwa ni fupi, wewe ni rahmatan lil alamin kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au wewe ni mtu wa kawaida tu? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad alimpa vyeo ambavyo vyeo hivi ndio maana akawa yeye si kama sisi. Na wujud huu ulimwengu wote kuwepo kwake yeye ndio kumefanya hii rahma kuwepo. Hatuna haja ya kurudi katika riwayati ambazo zinaeleza makubwa kuhusiana na Mtume Muhammad. Kwa hiyo akatumilizwa Mtume Muhammad akaja kuishi katika maisha haya tunayoishi sisi. Ameishi katika huu ulimwengu, labda tofauti hakuishi hapa Gachie, yeye aliishi wapi? Makka na Madina kule. Lakini alikuwa ni binadamu na akaishi maisha yetu haya. Rahma hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema akimwambia kwamba hatukukutuma wewe isipokuwa ni rahma lil alamin. Mufassirin wanavyokuja kueleza rahma hii ya Mtume Muhammad, ya kumtuma Mtume Muhammad Mwenyezi Mungu katika huu ulimwengu, wanasema kuwepo kwake ni rahma ama mafundisho aliyoyaleta ndio rahma. Sasa kuna wakati upo tu. Je, uwepo wa mtume tu katika huu ulimwengu ni rahma au taalim na irshadat na taujihat alizokuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio nini? Ndio rahma. Tukirudia baadhi ya ayat tutaona kwamba kuwepo tu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
ni rahma kwa umma huu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba sikuwa mwenye kuwaadhibu na wewe ukiwa miongoni mwao. Kwa hiyo uwepo wake tu unatufanya sisi Mwenyezi Mungu atuangalie na macho tofauti, atuangalie kwa namna tofauti, kwa sababu katika sisi kuna kiumbe ambacho ni bora kuliko kiumbe chochote katika huu ulimwengu. Kuna nuru ambao nuru ile ndio iliumbwa nayo mitume wengine wote, ambao ni nuru ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Kwa hiyo kuwepo kwake huku kabla ya yale mafundisho aliyotumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni rahma kwetu sisi. Kando na mafundisho sasa ambayo yalikuja kuhakikisha kwamba binadamu waliopo na watakaokuja kupitia mafundisho haya wataishi katika maisha ambayo ni sahihi na maisha ambayo ni yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo baada yake hii imtidadi ya rahma inaendelea baada ya kuondoka Mtume Muhammad kwa maimamu, ambaye tunakumbuka kuzaliwa kwa Imamu Jaafar Sadiq alayhi salam, ambaye ni imamu wetu wa sita. Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa sote tunakubaliana kwamba uwepo wa Mtume Muhammad ni rahma na mafundisho ya Mtume Muhammad ni nini? Ni rahma. Lakini maimamu wanakuja tena wanaeleza kwamba rahimallahu abdan ahya amrana. Rahma ngapi hiyo? Tukizihesabu tumefika ngapi? Maimamu wanakuja wanasema rahimallahu abdan ahya amrana. Huyo abdi huyo tayari ana rahma ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Arrahmanir Rahim, na hii ni yetu sote, japokuwa kuna tofauti ya waumini kando na wengineo wote, lakini rahma ya Mwenyezi Mungu inatukusanya sote. Akaja Mtume Muhammad ambaye ni rahmatan lil alamin, ambao pia sisi tuko hapo ndani. Alafu baada ya hapo akaja maimamu ambao nao pia ni rahma, kwa sababu wote wanatokana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na kama ilivyo katika kila zama, lazima kuwepo na mtu ambaye yeye ndiye mtidadi samawi, ambaye zama zetu ni alimamu al-Hujja al-Muntadhar ajalallahu farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo mitelezo mingi tulionayo kwa sababu ya uwepo wa Imamu zaman, sahibul asr wa zaman, Mwenyezi Mungu anatuangalia kwa jicho la rahma na jicho tofauti, kwa sababu huyu yupo na huyu ndiye yule ambaye anatokana na rahmatan lil alamin. Lakini pamoja na hizi rahma zote, wanakuja maimamu wanasema rahimallahu abdan ahya amrana, kwamba sasa nyinyi nyote mna rahma hizi zote zilizotajwa, lakini kuna rahma ambayo Mwenyezi Mungu tunataka aipeleke maalum kwa wale ambao kwamba wanasimamisha jambo letu. Na kama Mwenyezi Mungu na maimamu walijua haya mambo, kwa sababu hawa wanaokuja leo kupinga haya mambo, yani ukirudia wewe ukiangalia kwa undani unashindwa wanachotaka nini. Yani ni kupingana na mtume tu, kwa maneno mafupi, kupingana na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu wewe kinachokuchukiza wakati akisifiwa yule ambaye kwamba ni rahmatan lil alamin nini, kama sio roho chafu? Kinachokufanya wewe ukakasirika. Juzi nimeona shekhe mmoja ametuma kwenye WhatsApp yake, kuna bwana ana yeye nimuuliza hii iko wapi, nilidhania ni hapa Kenya, akaniambia si hapa Kenya, ni nje. Wameweka bango kubwa, wameandika mimi ni Muislamu lakini sisherehekei maulidi. Naelewa lakini sio mimi ni nani? Ni Muislamu lakini bango limewekwa barabarani, yani kila anayepita Muislamu, Mkristo, nani, kila mmoja akipita anaangalia anaona kuna Muislamu lakini kuzaliwa kwa mtume wake kuna mkera sana. Kuna Muislamu lakini watu wakisherehekea kwamba mtume wao amezaliwa, huyu jamaa anafanya nini? Anakera. Sasa kama si shida ya kupingana na manhaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa sababu wewe kuna wengi ambao unawafurahikia katika maisha yako, lakini ya mtume anakukera. Kwa hiyo ni kama ikaangaliwa kuna watu ambao kwamba watashikamana na kamba hii ambayo sisi leo tulioko hapa, rahma hii ya kipekee inatuzunguka kwa sababu sisi tumeamua kuunga mkono harakati hii ya kuuhisha jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na jambo la mtume na Ahlul Bait alayhimus salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Yule aliyefunga safari yake alikotoka akaja hapa, leo ni Jumapili, watu wanapumzika na familia zao, watu wakaacha familia kwa yule ambaye hakuja na familia. Yule aliyekuja na familia yake akasema leo hatuna story, hatuna kujadili mambo ya watoto na kila kitu, twenzetu pale tukasikize yanayoendelea. Hao wote wanahesabika katika rahma hii ya kipekee ya abdan ahya amrana. Kwa hiyo Allahumma salli ala.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo tusichukulie tunalolifanya na hatua hii tunayopiga ni hatua ndogo, ni hatua kubwa sana ambayo ina rahma na ina imdha, yani sign na signature ya maimamu alayhi salatu wassalam.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ni jambo ambalo linamfurahisha imamu wetu wa zama al-Imamu al-Muntadhar ajalallahu farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo si jambo dogo, na kila mmoja aliyoko hapa inshallah iwe nia yake ni ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi tunaelezwa kwamba kila kitu watakana utie nia ya nani? Ya Mungu, ili kila kitu kiwe ni ibada. Unaelewana? Ukienda kufua, mara nyingi sisi ukienda kufua utie nia shekhe, si ndio?
Katika fiki tunafundishwa kwamba kuna ibadati na nini, kuna vitu vingine vya pili ambavyo havihitaji nia. Sawa, ukienda kuswali utasema qurbatan ila Allahi taala, inahitajia nia. Bila kusema qurbatan ila Allahi, hiyo swala haiendi. Si lazima utamke. Fiki nadhani inaeleza, si lazima utamke, ni muhimu ni yako ijue kwamba unafanyia nani? Mwenyezi Mungu. Na bila hiyo swala haipo. Haya mambo ya kiibada yako hivyo. Funga pia lazima hiyo, lakini kufua sio lazima, sio? Kunywa chai, asubuhi una chai yako unapiga tu, unasema qurbatan ila Allah ya nini bwana? Chai ipo. Si lazima niseme hivyo, lakini lau utatia hiyo nia, pointi muhimu, lau utatia hiyo nia inabadilika hii. Kama ilikuwa ni kitu hakitakuwa na thawabu na lolote, kinakuwa sasa na thawabu, kwa sababu sasa umemweka kwamba unakifanya kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakula kwa sababu upate nguvu za kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unakunywa chai hii kurbatan ila Allah Ta'ala, ili upate nguvu ya kumwendea mbio Mwenyezi Mungu. Unafanya hivi ili uiendee mbio familia yako, kurbatan ila Allah. Wazee, kazi zetu hizi za kwenda mbio si kwamba ni kazi nyepesi, lakini zinatakana kurba ila Allah ili upate thawabu yake, kwa sababu unatoka kuhangaikia familia yako, mke wako na watoto, kuhakikisha wanaishi salama. Huyo anayetoka kuitafuta riziki ya halali ametoka katika njia ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu anamlipa. Bora uhakikishe njia unazopitia ziko sawa, na ukirudisha nyumbani kitu urudishe kitu ambacho ni cha halali, hata kama ni kidogo. Maulama wetu wanasema sisi wengi tunakosa taufiki ya kufikia marhala za juu za kielimu kwa sababu tulilishwa vyakula ambavyo sivyo vya halali. Unajikuta wewe umebakia miaka 20, 30 unasoma, unasoma ufike sehemu, lakini kuna lukma ambayo iliingia katika mwili wako ambayo ilikuwa sio sawa, inakuathiri katika maisha yako yote. Ukiangalia hivi vizazi vya maulama utakuta kwamba hilo swala waliliangalia sana. Unakuta watoto wao wadogo wadogo tu washafika marhala za juu za kielimu. Unashangaa mimi na uzee wangu lakini huyu mtoto mdogo tayari ashapiga hizo hatua, lakini walikuwa na maandalizi nyuma ya vitu vingi ambao sisi mara nyingi maalasafu huwa tunakosa maandalizi haya. Sasa kwa sababu ya kuyakosa, naam, tunaenda mbio tufikie angalau, lakini taufiki tunakuwa kidogo ni chache. Kuna kisa maarufu cha alimu mmoja ambaye mama yake anaeleza kwamba ilikuwa hamnyonyeshi mtoto wake isipokuwa akiwa na nini? Na udhu. Yeye aliweka katika maisha yake kwamba ningetaka kumnyonyesha mtoto wangu kwanza natawadha ndio niende nikamnyonyesha. Na hii imekuwa na athari kwa mtoto wake. Mtoto wake amekuja amekuwa ni msomi mkubwa, amekuwa ni alim kwa sababu ya bidii ya mama yake kwamba mimi mtoto wangu hanyonyeshi au simnyonyeshi bila lazima niwe na udhu. Kwa hiyo taufiki. Kwa hiyo hii yote tunatakana tutie nia kwamba tunafanya qurbatan ila Allah ili Mwenyezi Mungu aweze kutulipa. Sasa kwa sababu tushapiga hatua hii tulionayo na mpaka tumefikia hapa kwamba tunasimamisha hizi hafalati, tunasimamisha mambo haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
tunasimamisha utajo huu wa Ahlul Bait alayhi salatu wassalam.
Salli ala Muhammad.
Muhammad. Kilichobakia ni mikakati tu. Nimeona kuna jambo lilizungumzwa jana na hapa pia Sheikh amelizungumza, Sheikh Yusuf, masala ya umoja na masala ya jamii yetu na masala ya nini. Tulipofikia sisi ni mikakati ya yaliyobakia, kwa sababu manhaji ya kutuendesha sisi tayari tuko nayo, hatuko katika njia iliyopotea. Unajua, yule anayeanza akawa hana kitu mkononi ni tofauti na yule ambaye ashakuta kila kitu kimepangwa, bakia yeye akitekeleze. Sisi marhala tulionayo kama wafuasi wa Ahlul Bait alayhi salatu wassalam, marhala tulionayo sisi ni ya kutekeleza tu yale ambayo tushaachiwa. Hatuna ufukara wa maelekezo, hatuna ufukara wa watu wa kuwarudia katika kile tunachokifanya, kwa sababu Mtume Muhammad, maimamu wetu 10 na ngapi? 12, Bi Fatimatu Zahra alayha salam. Hawa ni wale maasumun 10 na ngapi?
Kuna nne. Tutoke hapa turudi kwa wale ambao walikuwa maswahaba ambao walikuwa uswahaba wao hauna shaka, kina Kumail, kina Malik na wengineo wote ambao tunawajua sisi. Kila mmoja ana kunuzi zake. Leo ukirudia Nahjul Balagha uone maelekezo ya Amirul Mu'minin katika masala yetu yote, masala ya idara, masala ya nini, ni vitu ambavyo tumeachiwa sisi. Kilichobakia ni kukichukua pale kilipo, kukiweka katika amali, kisibakie kwenye vitabu. Nadhani hapa ndio tumefikia sisi, na hapa Sheikh Yusuf ndio pa kuhimizwa tu. Yaani sisi hatuna shida ya maelekezo, kwa sababu maimamu wetu katika maisha yao yote walikuwa wanatuelekeza. Wale ambao walikatika baada ya kuondoka Mtume kidogo mambo yao ni tofauti, lakini sisi baada ya kuondoka Mtume tulikuwa na watu ambao wanafanya kazi ile ya Mtume na wanatuelekeza. Na mpaka zama zetu hizi baada ya ghaiba ya al-Imam al-Hujja, wako maulama wetu ambao wamejitolea katika kazi hiyo, ambao wanajua nchi zetu sisi kuliko sisi tunavyozijua sisi wenyewe. Na hiki ni kitu muhimu tujue hili. Ukienda kwa Saidi Taki Mudarrisi, Saidi Taki Mudarrisi hafidhahullah ni katika maraji wetu ambao ana mambo ya ajabu kidogo, kwa sababu yeye hii Afrika ana mambo anayejua ambayo wewe Mwafrika ulioko hapa Kenya aweza akakuuliza jambo ukashindwa kumjibu. Kwa wale waliomtembelea watakinai ishwa na hili. Utafika Karbala umtembelee Sheikh Said katika ofisi yake, ukimwambia ana min Kenya, toka Kenya, hal taarif Sheikh Hassan Mwalupa? Wale watu wake waliowapitia kitambo miaka hiyo bado ana data nao na kila kitu wanachokifanya. Watanzania walienda wakaulizwa, Wema Sepetu unamjua? Waweza kuona ni jambo la ajabu, sio? Lakini maulama wetu wanafuatilia kila kitu, kila kitu, hawana mipaka kama vile ndugu zetu wanajaribu kuwekea watu. Akili iwe huru. Almuhimu kwamba uwe una uwezo wewe wa kutoathirika na yale unafanya nini, unayoyapitia, unayoyasoma. Kuna watu ambao hawajafikia hiyo marhala ya kwamba uweza ukasoma kitu kikakuathiri ukawa mtu mwingine, jana ulikuwa huyu ukawa hivi. Lakini maulama kwa sababu wao wamemakinika, wanapitia kila kitu, habari za nchi, wanajua wana mitindo ni kina nani, wanajua wanamuziki wanaoendelea ni kina nani. Kwa sababu sisi bila kujua hivyo huwezi kuingia kwa hawa vijana. Vijana wetu leo wako hapa wametulia, lakini kila mmoja akili yake ina mambo yake, sio? Na ulimwengu unaoishi ndio huo, upende usipende. Wewe usimjue fulani, lakini vijana watamjua, watoto wako ndani ya nyumba watamjua. Muhimu wewe umjue, ili utakapoeleza watoto wako wajue unamueleza nani na wajue kwamba wewe unamjua pia, lakini hakuathiri kama wanavyoathirika wao. Kwa hiyo Sheikh Said Taki Mudarris ni katika watu ambao wana itilaa ndefu sana kuhusiana na Afrika na anajua vipengele vingi vya ndani yake. Sasa ni kwa kusoma ama maraji mara nyingi wana timu zao ambazo ziko katika viwanja zinawapelekea habari, wanajua, na maulama wengi wako hivyo. Inawezekana yeye haja Afrika, lakini kila kitu kinachotokea leo, mipango inayopangwa katika hizi nchi wao wanajua, sababu wana timu zao ambazo zinawapa taarifa. Kwa hiyo maraji wetu wako kwa ajili ya kutoa taujihati za watu katika maisha yao na vipi watafanikiwa katika mikakati yao ya kidini na kuendeleza jamii. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu mafupi sana ni kwamba sisi sote turudi katika madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na maimamu wetu 12, tuyapitie mafundisho ambayo wametuachia moja moja. Hakuna kitu ambacho kimeachwa, hakuna kitu ambacho kimeachwa, haina kariri tena, hakuna kitu ambacho kimeachwa. Mpaka kile kitu cha kipuzi ambacho wewe unakiona ni cha kipuzi, maimamu wamefanya nini? Wamekieleza na Uislamu umekielezea. Ni sisi tu kutafuta kiko wapi. Kwa hiyo baada ya hapo tujifundishe yale mafundisho yale, tuyaangalie moja moja, alafu tufike kuyafanyia kazi. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Iman ya moyoni na ulimi haifanyi nini?
Haitoshi, ni lazima katika vitendo vyetu vionekane kwamba ile imani inafanya nini, inapatikana. Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kwa hiyo hatua tuliofikia sisi sio mbaya, ni hatua nzuri, si ya kukata tamaa, ni hatua ambayo iko sehemu yake, kwamba leo watu tuko hapa wengi hivi, jana tulikuwa pale, watu hawajachoka wamekuja hapa, na labda kesho wakiambiwa kuna sehemu nyingine watu pia bado watafanya nini, wataenda. Muhimu sasa ni yale mafundisho ambayo tuko nayo tuyaweke katika maisha yetu, tuyafanyie kazi. Umoja tunaoulilia tutaufikia inshallah, na sio mbali. Alaysa subhu biqarib. Alimamu al-Hujja al-Muntadhar ambaye anafanyia inaya jamii hii, bila shaka hali ambazo hazimridhishi, anatuombea dua yeye usiku na mchana kuhakikisha kwamba hali zetu zinakuwa nzuri. Kilichobakia ni sisi kujisaidia, kwa sababu imamu anatuangalia, yuko na sisi katika kila harakati zetu, na bila shaka haezi kukosa kutupa taufiki katika dua zetu za maimamu wakati wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakimuongelesha Mwenyezi Mungu. Sheikh Hassan alikuwa akisema, Mwenyezi Mungu amrehemu mwalimu wangu, alikuwa anasema wanamuomba Mungu, wanamweka kwenye fence mpaka hawezi kutoka. Ni maneno ya inahitajia upana zaidi wa kuelewa, kwa sababu ukiangalia kikawaida utakuwa umemfanya Mungu ni mwili na nini na nini, hatuko hapo. Pointi yake ni hii kwamba dua wakiomba inafika sehemu Mungu pia hawezi kufanya nini? Kuikataa vile ilivyoombwa. Mwenyezi Mungu, najua mimi nimekukosea, lakini mimi ni katika wale ninaokutaja, na najua kwamba wewe huwezi kupenda mimi ninayekutaja nikaingia motoni, alafu ukawa na mtu kando ambaye hakutaji akamuingiza wapi? Peponi. Umekubali kwamba wewe ni mkosa, lakini yale maneno yanayofuata baada ya pale, mtu wa pili akiangalia anaona kweli wale jamaa amekosea kweli, lakini ana nafuu kuliko yule mwingine. Maimamu wetu wana namna ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo imamu wetu wa zama hata tuacha, na inshallah bidii zilizobakia ni upande wetu. Tuwe pamoja, mashehe wetu watuunganishe na jamii iwe pamoja, sababu jamii yetu ni jamii ndogo kwa kweli. Na jamii ndogo kikawaida huwa ni jamii inatakikana ifanye nini? Ishikane. Na ndio maana wenzetu utawashangaa kwamba wameshikana sana, kwa sababu jamii yao waliona ni jamii ndogo na hawafai kuachana. Kwa hiyo wakawa pamoja katika kila kitu chao. Inafika sehemu nasema ni wabaguzi ni nini, lakini si ubaguzi, kwa sababu waliona hao ni jamii ndogo na bila kushikana labda thakafa yao na kila kitu chao kitafanya nini? Kitapotea. Sasa sisi kama jamii ya Kishia tunataka tulitambue hilo, tuwe pamoja na thakafa yetu ifanye kazi, tuhakikishe kwamba tumeikuza, kwa sababu bila sisi itakufa. Na hii mauji iliyoingia, wimbi kali lililoingia la kuyapinga mambo mengi, ni wakati ambao sisi tunataka turudi pamoja, tuhakikishe kila kitu tunachokiamini tunakiweka katika uwanja. Kufikia hapa inshallah nitaomba udhuru kwa kuchukua muda mrefu, na pia wakati wa swala umefika. Mwenyezi Mungu atujalie kwamba min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahla wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahla wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuquna biha karamata ad-dunya wal akhirah. Allahumma ma 'arraftana min al-haqqi fahammilna wa ma qasarna anhu faballighna. Hii dua inaendelea ikimwombea Imamu wa zama. Allahumma kulli waliyika al-Hujjat ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidha wa qaidan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.